Tendo linalofuata sasa ni kwa mteule wetu kuwekewa mikono na Mhashamu Baba Askofu na baadaye mkuu wa shirika na mapadri wote. Niwaombe mapadri wenzangu katika kumwekea mikono kichwani, tusimguse kichwani kwa sababu ya janga la korona lililopo, basi tuweke kitu kama ishara. Na baada ya kuwekewa mikono na mapadri wote, itafuata sala ya kumweka wakfu.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote.
Nami nimewachagua kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awape.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili na ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipoweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani Ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kuliko kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na wakati akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utusaidie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji, uwajalie wasaidizi wetu tunawahitaji katika utendaji wetu na ukuhani wa kitume. E Baba mwema Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake roho ya utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mchungaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe tareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na shirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Kwa hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Yesu Kristo Bwana wetu, maana anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Kwa sala hiyo ya wakfu, sasa ndugu yetu Cyprian ameinuliwa rasmi katika hadhi ya upadre. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.